Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi ni Sophie Ikenye.
Oladipo nikiwa Lagos, kando ya pwani ya Atlantic, ambako visa vya uharamia vinaongezeka kwa kasi.
Dira ya Dunia ni kipindi ambacho kimesifika sana katika redio za Afrika. Sasa kimechukua mkondo mpya, kwani kitapeperushwa moja kwa moja na QTV kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 kamili usiku. Aidha, kitaanza siku ya Jumatatu ijayo.
Karibu tena. Ni tatizo ambalo
Kadhalika, NTV ilianza jana kupeperusha matangazo hayo kwa lugha ya Kiingereza yanayoitwa Focus in Africa saa 5 na robo usiku kila siku 5 za kazi. Watangazaji wa BBC akiwemo Salim Kikeke na Sophie Ikenye pamoja na wahariri wakuu wa QTV na NTV Betty Dindi na Linus Kaikai mtawalia walihudhuria hafla ya uzinduzi wa vipindi hivyo miongoni mwa wengine.
The typical QTV viewer is somebody who is also very interested in what's happening across the borders, just in terms of informing themselves how they need to lead their daily lives and the events that are happening across other countries, how it impacts on their lives. So I think it's a very timely thing, and when the program starts on the 27th of this month, we do hope that we're going to get a lot of positive feedback from our viewers, because I am convinced, because I've watched the program, a pilot of the program, that it does resonate with our viewers.
We are particularly excited about Dira ya Dunia, which is an entirely Swahili program, the first of its kind to concentrate on news and current affairs and on the African continent.
Africa actually is the heartland of the BBC. Let's face it. A third or more than a third of the audience for the BBC is in Africa. And some of those audiences are in this country, Kenya, or in this region, East Africa.
Kulingana na mhariri katika kitengo cha Kiswahili cha BBC Ali Saleh, hii ni hatua ya jinsi yake ya kukuza lugha ya Kiswahili.
Uharamia linaathiri vipi mkakati ambao au shughuli uliokuwa nayo wewe ya kuhakikisha?
Ninafurahi kwamba tumeweza kupata mshirika mkubwa hapa Kenya, Nation Media Group kupitia kitengo cha QTV ambacho tunasikia kitasambaa katika taifa zima, na hii itatupatia fursa pia sisi kuweza kuonekana katika taifa hili la Kenya.
Ni fahari kubwa sana kuhusika katika mradi huu wa BBC kuanzisha kipindi cha televisheni Dira ya Dunia na hasa kupitia QTV hapa nchini Kenya.
Aidha, BBC iliafikia uamuzi wa kuungana na QTV pamoja na NTV baada ya kufanya utafiti wa kina.
They also gave us an idea of where our program would fit if we were to put it on a national free-to-air station. And naturally, QTV was one that was selected, and NTV as well.
QTV launched 4 months ago, but is one of the fastest growing TV stations in Kenya, I think, and the region. We haven't seen a startup that has grown as fast as QTV has grown.
Kulingana na utafiti, theluthi moja ya wasikilizaji wa BBC wamo katika bara la Afrika, na hivyo kituo hicho kinapania kupanua soko lake mbali na kukuza vipawa kutoka Afrika pamoja na lugha ya Kiswahili inayokuwa kwa kasi mno. Usikose kutazama Dira ya Dunia katika QTV kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 kamili usiku.
Jina langu ni Salim Kikeke.
Ufahamu mengi kutoka bara la Afrika na habari zinazochipuka kutoka pembe zote za ulimwengu, zikiwemo makala ya kusisimua, taarifa za biashara na spoti.
Ya mwanariadha bora duniani mwaka huu.
Simon Kigamba, QTV.